Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi naamini hizo ndio salamu zetu tunazozitumia, hiyo haina ubaguzi hiyo. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kabisa, kwa sababu Mungu anasema katika neno lake tushukuru kwa kila jambo. Hata katika hili hatuna budi kushukuru. Basi baada ya kupatwa na tukio hili nilishikwa na butwaa kidogo, lakini katikati yangu nilikuwa na ndugu zangu, jamaa pamoja na marafiki walizidi kunifariji. Lakini tukio linapotokea tusitazame tu kwamba kwa nini limetokea, tutazame kwamba Mungu ana sababu ya kufanya hili tukio litokee. Tukio hili lilipotokea, baada ya kupeleka mwili mochwari na kurudi polisi kutoa maelezo yote na kumaliza harakati zote hizi, nikaenda kwa ndugu yangu Paulo Raymond. Anaendelea kunifariji, lakini pia usiku wa manane nikazama katika maombi kwa ajili ya kumuuliza Mungu nini maana ya tukio hili. Wakati namuuliza Mungu, akaniambia kwamba ukitaka kunifuata, kitu cha kwanza ujikane. Ukitaka kunifuata, kitu cha pili ubebe msalaba wako. Cha tatu ndio umfuate Mungu. Basi katika maneno hayo nikachukua tafakari kubwa mno sana. Nikajiuliza nini maana ya kujikana. Maana ya kujikana kuna maana nyingi, lakini moja kati ya nyingi ni hii. Kujikana, unatakiwa uwe na moyo mkubwa wa kuchukua mambo makubwa. Tukio kama hili nililibeba kama la kwangu. Ndio maana ya kujikana. Hata Mungu anaweza akakutumia ukiwa na moyo mkubwa wa kuchukua mambo makubwa. Lakini nikajifunza kitu. Nini maana ya msiba? Msiba, nikapata picha ya kwamba msiba ni sauti ya Mungu inayoita pande zote. Ndio maana mtakubaliana na mimi kwamba wote tumeitwa na sauti hii ya Mungu. Sauti isiyo na ubaguzi, sauti isiyoangalia dini, sauti isiyoangalia dhehebu, sauti isiyoangalia kabila. Lengo ni kwamba tuje tusikilize mahubiri ya Mungu. Jambo la pili, msiba ni mahubiri. Wakati wengine tunaomboleza kwa majonzi mazito, kumbuka wengine wanahubiriwa Injili. Wakati tunaomboleza kwa majonzi mazito, wengine wanaokolewa. Katika jeneza ambalo liko mbele yetu, nadhani vijana wanajifunza kitu. Fabiani ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 23, lakini leo amelala hapa. Kijana ajifunze kitu. Maisha haya ni mafupi, maisha ya kaburini ni marefu kuliko maisha haya ambayo tukiwa hai. Kwa hiyo kijana, unapotazama badilika, nenda kanisani. Kijana unapotazama badilika, nenda msikitini. Kijana unapotazama, hebu mwambie Mungu akupe roho ya kujutia. Lakini ndugu zangu, niwaombe kitu kimoja. Maisha ni machache mno. Twendeni kanisani, wale wa msikitini waende msikitini. Pale ndipo unapohuishwa roho ya kuwa na moyo wa huruma. Kama ukiacha hayo, huwezi kuwa na roho ya huruma, maana utabaki peke yako na Mungu hayupo. Na kama uko peke yako, huwezi kusonga mbele na huwezi kutoboa. Na kama uko peke yako, hakikisha utatoka nje ya reli. Kwa hiyo msiba ni hubiri, msiba ni sauti ya Mungu. Hivyo basi, katika haya machache ninapolitazama jeneza, kumbuka Fabiani alilala kwa hiari, lakini kuamka ni baraka. Hakupata baraka kuamka. Hata mimi linaweza likanitokea hilo na mwingine na mwingine. Kumbuka kulala, unalala mwenyewe usiku kwa hiari, unaenda kwenye kitanda chako, lakini kuamka asubuhi ni baraka. Hasa kuna kitu gani tunakitafuta katika dunia hii? Kitu gani tunachokitafuta mpaka tunashindwa kutafuta uso wa Mungu?
Basi kwa hayo machache mimi naona niishie hapo, lakini kila mtu aondoke na tafakari. Lakini naomba niombe ombi moja, kila mtu amshike mwenzake mkono. Hebu mshike mwenzako mkono, mshike mwenzako mkono. Hapa ni amani tupo, hakuna kutazama kwamba huyu sijui alifanya nini, sijui alifanya nini, kwa sababu Mungu hamchukii mtu mwenye dhambi, bali anachukia dhambi ndani ya mtu. Kama Mungu anachukia dhambi, hamchukii mtu. Usimchukie mtu, chukia dhambi ndani ya mtu. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama, tuko kwenye majonzi makubwa, lakini katika majonzi haya ulitengeneza mlango wa kutufika haya majonzi. Lakini wewe peke yako unaweza kutengeneza mlango wa majonzi haya kuisha. Mungu wetu na Baba yetu, fariji kila mmoja mmoja ambaye ameguswa na tukio hili, ili mwisho wa siku tusiweze na sisi maisha yetu atakapokoma, Baba, tusiwe tumebeba watu na hatimaye tukaingia katika ile hukumu ya milele. Na Baba, utuandalie mazingira kuwa na mioyo safi, mioyo yenye usamaha, ili Mungu tutakapomaliza safari yetu hapa duniani tuweze kurithi uzima wa milele. Niombe ombi moja. Ndugu zangu wote ukoo wa Wakongo, kesho ni Jumapili. Kaini na Habil. Kaini alimuua ndugu yake. Alipomuua, damu ikamwagika kwenye ardhi. Ilipomwagika kwenye ardhi, ile damu ikawa inaongea. Mungu mwenyewe ni shahidi, akasema, ni kitu gani umekifanya hiki mpaka damu ya ndugu yako inanililia? Kumwaga damu ni kitu ambacho ni hatari katika maisha ya mwanadamu yoyote yule. Damu iliyopitia katika mikono yangu, naomba nikatoe sadaka kesho. Ndugu zangu wote mnisindikize pale kanisani, jamaa na marafiki, kwa sadaka ya kumshukuru Mungu. Neno la Bwana. Karibu mtumishi.
Asante.